Kaja Babra, shughuli hakuna. Kaja Magori, shughuli hakuna. Niliwaambia only solution waendelee kumwaga machozi kwenye kaburi la Hans Poppe. Hii tutawafunga 7, 8, 9 mpaka mara 10 mfululizo. Kama Rushaina ndio beki yule wanaomtegemea kwenye ligi, wanamaliza mshindi wa tatu. Oya, yani I'm so excited kwa sababu yaliongelewa maneno mengi sana, Simba atafuta uteja, lakini mmemwona pia naye Andabwile. Jadu, umemwona Andabwile? Jadu, umemwona Andabwile? Oya, sisi hatuna maneno mengi. Sisi hatuna maneno mengi. Tuliwafunga 2-0 tukaenda kunywa supu ya ngamia. This time tunawafunga mara sura imwa, wasitue kidogo, wasitue kidogo.
Tunafunga mara 6 mfululizo, mara 6 mfululizo.
Wachezaji mnawakataa wote, sisi tunawachukua.
Mimi nawashauri Simba bora arudi mbugani. Nawashauri Simba bora arudi miguu. Mara 6 mfululizo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mara 6 mfululizo. Mimi nawashauri Simba bora arudi mbugani. Bora arudi miguuni. Mimi nawashauri Simba bora arudi. Simba sisi ni wateja wao sana.
Oya, hebu waambie
Na sisi Simba ni wateja wao sana. Uzuri wa mashabiki wa Simba, ukiambia kitu wanaridhika. Kama msimu ule waliambiwa wanajenga timu, wakifungwa sisi tunajenga timu, wakitoa sare sisi tunajenga timu. Sasa hivi wameletea kuskani, wakifungwa sisi tunaskani, wakitoa sare sisi tunaskani.
tunaskani. Ni mwendo wa kuskani. Oya, ile bodi wataleta mpaka kina GB 64. Ile bodi hakuna shughuli, tumeshawafunga. Kesho tukutane Jangwani kunywa supu. Pacome ana injury, Clement Mzize hayupo kwenye mechi. Wakaja na mpango, kocha wao akatuambia Yanga ndio yenye pressure. Sasa waandishi wa habari, mmeona mwenye pressure ni Rushaina na timu yake nzima, na Yanga sisi tumerelax na tumepata matokeo. Yule Alassane Kante, sijui Kante jana wamesema atakuwepo. Leo dakika 20 za mwisho mtaona kuna video naipandisha, anafuatilia tu mpira, ameshika mbao ndefu pale. Oya, Yanga bingwa, tukutane kwenye ligi. Kwa timu ile Yanga tunatangaza ubingwa kabla ya mechi 3 mfululizo.